Tuwafahamishe wananchi kwa ujumla kwamba tuna bidhaa zetu tunazozalisha pale kama kilimo, kuelezea kwa jumla kwamba tunalima na pia tuna bidhaa zetu na tunafundisha pia.
Na mnafundisha pia. Mm.
Ni chuo chetu ambacho kinatoa kozi za certificate pamoja na diploma kwa ngazi, maanake ngazi ya cheti pamoja na diploma.
Mm.
Na hivyo kuna vijana wengi sana wako mtaani huko wamemaliza elimu za sekondari au form 6. Tunawakaribisha sana chuo cha kilimo Uyole. Ukifika pale kama vigezo vyako tu vinakuruhusu unaingia.
Mm.
Yes, certificate miaka 2, diploma mwaka mmoja.
Okay.
Lakini kwa bidhaa tunazozalisha pale tuna maziwa, tuna kuku, tuna mayai, kuna sungura, kuna uyoga.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunawakaribisha watu mbalimbali, kama una shughuli yoyote, kitoweo, tunawakaribisha tena kwa bei nzuri kabisa ambayo kila mmoja anao uwezo wa kukidhi uwezo wa kununua na kuenda kuburudika kwenye familia yake.
Sawa.
Na pia tuna mahindi pia ya njano. Hicho ni kitu kipya kidogo. Kuna watu wanapenda sana kutumia mahindi ya njano kama chakula, tunawakaribisha sana, yanapatikana kwa wingi sana, mbegu zetu ziko pale na huu ndo msimu wenyewe.
Mm. Okay.
Ndio.
Sawa.
Yeah. Kwa kuendelea kabisa kwenye upande wa zao letu la viazi, kwenye ishu ya matumizi ya mbolea.
Ehe, karibu sasa. Mm.
Kwanza lazima tufahamu mbolea ni nini. Mbolea ni chakula cha mmea ambacho kinakuwa kimebeba virutubisho. Virutubisho hivyo ni muhimu sana kwa ajili ya ukuaji wa mmea.
Ndio.
Lakini lazima tunapenda sana mkulima aweze kufahamu hivyo virutubisho ni virutubisho, kuna virutubisho vya aina ngapi ambavyo vinahitajika kwenye mmea.
Yeah.
Kiuhalisia ni kwamba sisi kama binadamu mpaka sasa hivi tunaishi tunahitaji virutubisho mpaka sasa hivi kama tulivyo hivi, wanyama hivyo hivyo, hivyo hata mmea unahitaji virutubisho kama sisi tunavyo, kwa sababu ni viumbe hai kama sisi tulivyo tunavyoishi. Na ndio maana wewe hapo ukiwa unaumwa dakika mbili tatu utaenda hospitali.
Mm.
Mnyama kupata dawa.
Kupata dawa. Mm.
Mnyama akiwa anaumwa dakika mbili tatu anapata changamoto, lakini kwa sababu mmea hauna uwezo wa kuongea, mwisho wa siku utaongea kwa mavuno utakayoyapata shambani.
Mm.
Ndio. Kwa hiyo kwenye swala zima la zao la viazi kwenye ishu ya mbolea ni kwamba lazima tufahamu kuna mbolea aina ngapi. Kuna mbolea zipo katika makundi matatu. Mbolea hizi zimebeba virutubisho vya aina tatu, kwamba kuna virutubisho vya msingi, kuna virutubisho vya kati au virutubisho vya sekondari, na pia kuna virutubisho vidogo.
Mm.
Hivi vyote virutubisho hivi vinahitajika kwenye mmea.
Kwenye mmea ndio.
Virutubisho vya msingi ni virutubisho vipi? Virutubisho vya msingi kuna kitu kinaitwa nitrojeni, phosphorus, potassium. Hivi ni virutubisho vya msingi.
Vya msingi.
Virutubisho vya msingi. Hivi virutubisho vya msingi tukienda moja kwa moja kwenye maisha tu ya kawaida ni sawa sawa kwamba pale unapompa mtoto labda ugali na maharage.
Mm.
Mtoto utakayempa ugali na maharage ni tofauti kabisa na mtoto yule utakayempa ugali, maharage, juisi, matunda.
Mboga ya majani.
Yes, ni watoto wawili ambao watakuwa wapo tofauti.
Mm.
Kwamba mmoja amepata virutubisho vya msingi, mmoja hajapata virutubisho vidogo.
Vya msingi. Mm.
Yaani amepata virutubisho, mmoja amepata virutubisho vya msingi, mmoja amepata virutubisho vya msingi na vidogo na vya kati. Hawa watu wawili ni watu wawili tofauti katika ukuaji wao.
Mm.
Kwa hiyo tunapokuja kwenye upande wa virutubisho vya kati au virutubisho vya sekondari, ndo hapo tunaongelea kuna virutubisho vya calcium pamoja na sulfur. Calcium pamoja na sulfur tutakuja kuelezea baadaye na namna vinavyofanya kazi. Kwenye upande wa virutubisho vidogo tunaongelea virutubisho vidogo ambavyo hivi virutubisho vidogo ni virutubisho vinahitajika kwa kiwango kidogo kwenye mmea, lakini ni vya umuhimu. Hata kwa binadamu tupo hivyo hivyo, kwamba virutubisho hivi ni vidogo ambavyo vinahitajika kwa kiwango kidogo, vina umuhimu tofauti na vikiwa havipo kabisa.
Lakini vina umuhimu. Mm. Mm.
Hivyo sasa tukienda moja kwa moja kwenye zao letu la viazi tunavyoenda kupanda namna hivi virutubisho vinavyoenda kufanya kazi. Tukianzia kwenye virutubisho vya msingi kuna nitrogen, phosphorus na potassium.
Mm.
Kwenye kupanda tunaenda kupandia mbolea inaitwa DAP. Hii mbolea ya DAP ni mbolea ambayo ina kiwango cha phosphorus nyingi.
Mhm.
Ni kiwango cha phosphorus nyingi kwa sababu wakati mmea unavoota hii phosphorus inahitajika kwa kiwango kubwa kwa sababu ndo maendeleo ya kuandaa nini? Ya kuandaa mizizi kwa chini.
Kuandaa, okay. Mm.
Na tukienda moja kwa moja kwenye ishu ya kirutubisho kingine cha msingi cha nitrogen. Nitrogen kwa asilimia kubwa inakuja inafanya kazi, unavyoona mmea unakuwa na greenish nzuri, umependeza.
Ile nitrogen inakuwa inafanya ina mmea, maana yake pale unapata kwenye kiwango kizuri cha nini? Cha nitrogen.
Cha nitrogen, yes.
Lakini tunapokuja kwenye upande wa potassium, potassium unakuja kusaidia mmea hasa kile kipindi ambapo mmea unajiandaa kwenda kwenye ishu ya kiuzalishaji.
Mm.
Kwenye ishu ya uzalishaji, utungaji wa mimba na vitu kama hivyo. Kwenye hivyo virutubisho vya msingi. Sasa tukienda kwenye upande wa haya matumizi ya mbolea, kuna makampuni mbalimbali ya mbolea kwa asilimia kubwa. Lazima hivyo mkulima aweze kufahamu. Kuna haya makampuni haya ya mbolea, kuna makampuni ambayo wameboresha hizi mbolea. Kuna makampuni ambayo wameweka virutubisho, yaani unakuta kwamba mbolea ina virutubisho vya msingi na virutubisho vidogo, vyote vipo pamoja.
Mm.
Lakini kuna makampuni mengine ya mbolea hayana virutubisho vile vidogo, ina virutubisho vya msingi tu.
Mm.
Haya makampuni au hii mbolea mkulima anavyoenda kuitumia, uwezi ukasema hivi wote watapata matokeo yaliyo
Kwa aina moja.
sio rahisi, sio rahisi.
Mm. Yupi ataingiliwa zaidi?
Atakaye ingiliwa zaidi ni yule atakayetumia virutubisho vya msingi tu. Maana yake yule anatumia virutubisho vya msingi tu, virutubisho vile vingine vidogo, maana yake ndio pale sasa unamlisha mtoto ugali na maharage.
Mm.
Hakuna labda matunda,
Mboga ya majani, parachichi, maziwa.
na vitu kama hivyo. Hao ni watoto wawili tofauti ambao kwa namna moja au nyingine naweza kutumia huu mfano.
Mm. Mm. Okay.
Yes.
Sawa. Ehe. Hiyo ndio umezungumza kwenye kupandia.
Ehe. Yes, kwenye issue ya kupandia sasa ndo naongelea kwa mfano kwenye issue ya kupandia tunahitaji tuweke mbolea yeyote, lakini iwe na kiwango kikubwa cha nini?
Mm.
Cha phosphorus, kwa sababu tunaamini kwenye upande wa phosphorus ndio kirutubisho cha msingi sana ambacho kinahitajika wakati mmea ukiwa unakuwa ukiwa mdogo kwenye issue ya maandalizi ya mizizi chini.
Mhm.
Lakini lazima tufahamu kitu kimoja madam, ni kwamba hata kwa mkulima anayenisikiliza ni kwamba haya matumizi ya mbolea yanakuja hasa pale ambapo kwa asilimia kubwa wakulima walio wengi tuna changamoto kubwa sana, tunaenda kulima pasipo kujua afya ya udongo.
Mm.
Afya ya udongo ni kitu cha msingi sana ambapo kama ikifaa sana mkulima aweze kubadilika, aweze kujua kwamba naenda shamba langu linahitaji mbolea gani na kwa wakati gani.
Gani
Kwa sababu unaenda kuweka mbolea pasipo kujua kwamba kwenye udongo huu ni kirutubisho gani hakipo, ni kirutubisho gani kinahitajika.
Mm.
Kwa hiyo kwenye ile issue sasa ya kubeti, ndio maana maana sasa wakulima wengi wanaenda wanaweka hizi mbolea pasipo kujua kwamba udongo unahitajika nani, mbolea inayohitajika ni mbolea ipi.
Mm.
Sasa pale atakayefaidika unajua ni nani? Atakayefaidika ni yule ambaye amechukua mbolea ambaye ina virutubisho karibia vingi. Umeona? Yule ambaye amebeti tu kwamba hapa moja kwa moja itakuwa tu inahitajika labda potassium peke yake, mwisho wa siku unakuta anaweza kupata matokeo ambayo sio mazuri.
Mm. Sio mazuri. Mm.
Sio mazuri.
Kuna zile samadi sisi tulikuwa tunatumiaga miaka hiyo nakumbukaga.
Ni sahihi kabisa.
Sasa hivi hazitumiki.
Zile kati ya mbolea ambazo ni nzuri sana ni mbolea za samadi.
Mm.
Mbolea za samadi ni nzuri sana. Sema kinacholeta changamoto ni kwamba mtu mwingine anaweza kaweka samadi leo alafu mwisho wa siku akailaumu kwamba samadi haijafanya vizuri, lakini kwa asilimia kubwa samadi ukiweka shambani inaweza isikuletee matokeo chanya kwa msimu huu utakaopanda.
Mm.
Mwisho wa siku unakuja unapata mazao mazuri kwa msimu unaofuata, kwa sababu mbolea ya samadi ili iweze kufanya vizuri inabidi iwe imeoza kikamilifu.
Mm.
Imeoza kikamilifu ili kusaidia moja kwa moja mmea uweze kufanyaje, kuchukua virutubisho. Na lazima tufahamu kwamba matumizi ya samadi ni kwamba mmea hauwezi kuchukua virutubisho kwa haraka kama ilivyo mbolea
Ya, ile ya okay.
ile ya kawaida ya moja kwa moja.
Mm.
Hicho ni kitu cha muhimu. Na kwa mfano kwa hasa upande wa nyanda za juu kusini, tuna changamoto kubwa sana ya udongo kuwa na asidi. Udongo kuwa na asidi.
Udongo aina yote au udongo kuna mm.
Yaani kwa asilimia kubwa tuna changamoto hiyo. Udongo kuwa na asidi hasa nyanda za juu kusini kunasababisha baadhi ya matumizi ya hizi mbolea za chemicals mmea kushindwa kuchukua baadhi ya virutubisho kwa sababu ya asidi. Kwa yule mkulima ambaye atakuwa anaweka hiyo mbolea ya samadi alafu anakuja naweka na hizi mbolea hizi za chuvichuvi, anaweza kapata matokeo mazuri mazuri sana, kwa sababu ile mbolea ya samadi inaenda ku neutralize, inaweza kurekebisha kwenye kile kiwango cha asidi kwenye udongo.
Mm. Mm. Okay.
Ndio.
Sawa. Ehe, na ni muda gani sasa mtu anatakiwa aweke mbolea? Kuna ile mbolea ya kukuzia sijui
Ni sahihi kabisa. Sasa kwenye zao la viazi kwa asilimia kubwa zao la viazi Naweza nikasema kwamba tunaweza tukapandia mbolea ya dapu na kama mbolea ya dapu zipo aina mbalimbali.
Mhm.
Kwa mfano kama kampuni ya Yara wana mbolea inaitwa Yaramila Otesha, ni mbolea moja nzuri sana kwenye ishu ya kupandia viazi ni nzuri.
Mm.
Lakini baada ya hapo tunakuja vile viazi kwa asilimia kubwa kama mbegu umeichukua, umeipanda mbegu ambayo ni sahihi, mbegu ambayo ni sahihi, tunategemea kwamba ndani ya siku 14 mbegu ile itakuwa imeshaota.
Mm. Mhm.
Baada ya kuota ile mbegu, tunahakikisha kwamba mbegu vile viazi vikishaota tu vinakuwa na spidi kubwa sana ya kukua.
Mm.
Vinakuwa na spidi kubwa sana ya kukua.
Ya kukua. Mm.
Baada ya kuota, hakikisha ndani ya wiki mbili mpaka tatu, hakikisha kwamba kama ni kipindi cha mvua sana au hata kiangazi, lakini inategemeana, unatembelea shamba lako mara kwa mara kuhakikisha kwamba hakuna ugonjwa, hakuna au wadudu wanaoshambulia hivyo viazi vyako. Na kama kuna magonjwa au wadudu tayari umeshachukua njia sahihi za haraka kuweza kufanyaje, kuweza kutibu.
Mm.
Hivyo basi tunakushauri ndio muda mwafaka sasa wa kwenda wewe kufanyaje, kuweka mbolea ya kukuzia.
Okay.
Mbolea gani ya kwenda kukuzia?
Mm.
Kwa asilimia kubwa mbolea nzuri sana ya kukuzia muda ule ni mbolea inaitwa Yaramila Wina.
Okay.
Yaramila Wina tunakushauri uweze kuchanganya na mbolea moja inaitwa Nitrabo. Nitrabo inakuwa ratio ya 2:1. Maana kama unaweka Yaramila Wina kilo 10, kilo 10 maana yake Nitrabo inabidi iwe ni kilo 5. Je, kama hauna Nitrabo inabidi utumie tumia mbolea yoyote hata ya kani unachanganya.
Mm.
Ukichanganya maana yake utaweka maendeleo mazuri sana ya mmea. Elewa kitu kimoja, hiyo hiyo Yaramila Wina tayari na virutubisho vingi viko mle ndani. Ina virutubisho vya msingi, ina virutubisho vya na pia ina virutubisho vidogo.
Mm.
Tunakuja tukija tukiweka na ukija kuchanganya na hiyo mbolea ya Nitrabo tayari umeshaweka virutubisho vya kati ambao virutubisho kama virutubisho vya sekondari tunaviita. Hivyo virutubisho kazi yake kubwa ni nini? Unakuta unachimba kiazi kina ngozi ngumu. Ile ngozi yake ngumu ni kwamba mbolea madini ya calcium yameweka lile ganda, kile kiazi imekuwa kigumu, na inasaidia kwa kiwango kubwa sana hata wakati wa kuchimba viazi havichubuki chubuki.
Mm. Mm.
Hata mteja akija anachukua viazi ambavyo vina ngozi nzuri.
Nzuri, okay.
Na haya madini ya calcium madam, si tu kwa upande wa viazi, hata kwenye upande wa wafugaji wa kuku wanafahamu, wanawapaga kuku chokaa chokaa.
Mm. Mm.
Unakuta kuku anaweza kataga yai ni tepetepe, si kwamba labda haijakomaa.
Halijakomaa vizuri hivi.
Kitendo sio kwamba lile yai labda kuku yule ametaga kabla ya muda, ametaga kwa muda wake sahihi, lakini lile yai limekosa madini ya nini? Ya calcium kwa ajili ya kuweka mazingira mazuri ya lile gamba la ile yai.
Okay.
Nimetoa huko mfano kwenye upande wa kuku, lakini kwenye upande wa viazi, cha kwanza kabisa inasaidia ile madini ya calcium ambayo madini ya kati yanasaidia kwa kiwango kubwa kile kiazi kinakuwa na ngozi iliyokakamaa nzuri. Hivyo basi hata magonjwa hayawezi kupita kirahisi.
Mm.
Na kwenye upande wa hiyo mbolea kana ambao uzuri wake, hata kwenye mahindi au hata kwa mazao mengine inaweza kafikia hatua upepo labda umekuja wa ghafla umevunja karibia mahindi yaliyo mengi, lakini inategemeana na upepo.
Kirahisi, okay. Mm.
Au unakuta labda unapalilia dakika mbili tatu, mara mahindi sijui au mmea wote umekatika, umevunjika. Kule kuvunjika muda mwingine ni kwamba mmea umekuwa na ukosefu mkubwa wa haya madini ya calcium.
Okay.
Ndio.
Sawa, hivi kuna magonjwa gani ambayo yanasumbua sana zao la viazi?
Kiukweli magonjwa lazima tufahamu kitu moja. Kuna magonjwa ya aina tatu makubwa ambayo lazima tunayafahamu, ambayo inabidi tuyafahamu.
Mm.
Kuna magonjwa ya fungus, kuna magonjwa ya bakteria na kuna magonjwa ya virus.
Mhm.
Magonjwa ya bakteria na virus, uwezo wa kuyatibu ni mgumu sana na muda mwingine haiwezekaniki. Kwa asilimia kubwa sisi kama wakulima tuna uwezo asilimia kubwa ya kutibu magonjwa ya fungus. Hata ukienda kwa haya madukani huku, madukani mengi sana magonjwa wanayouza ni magonjwa ya fungus.
Mm.
Magonjwa ya bakteria na magonjwa ya virus, kwa asilimia kubwa kuna njia zingine mbadala ambazo mkulima anaweza kuzitumia.
Mm.
Njia hizo mbadala ni kwa mfano nini? Hakikisha mbegu unazoenda kuzipanda zimetoka sehemu sahihi.
Hata haya ni magonjwa ya bakteria na magonjwa ya virus.
Ya fungus. Ah, okay.
Njia nyingine, kama magonjwa sio ya kwenye mbegu, labda magonjwa yapo kwenye upande wa ardhi, unashauriwa nini? Achana na mambo ya kulima kila mwaka viazi, kila mwaka viazi, au unapanda viazi mara nyanya mara
Mahindi kidogo umetupia tupia hivi.
bora hata hayo mahindi, lakini kitendo cha kupanda mazao ambayo yana familia moja, kwa mfano zao la nyanya pamoja na nyanya na viazi, haya mapilipili hoho, bilinganya, zote hizo ni familia moja ambayo kwa lugha ya kisayansi inaitwa Solanaceae family, ambapo kwa asilimia kubwa haya maana yakiwa haya mazao yana familia moja, kinachotokea kunakuwa na mwingiliano wa matumizi, mwingiliano wa nini?
Mm. Mm.
Wa magonjwa.
Mm.
Kwa hiyo magonjwa haya ukija kulipanda inashambuliwa kwa haraka sababu ni familia hii moja. Kwa hiyo tunashauri sana mkulima, ili kuweza kuzuia baadhi ya magonjwa mengine tofauti, hata magonjwa pia ya fungus, ili uweze kutibu vizuri kwenye shamba lako.
Mm.
Kama maana yake magonjwa yanaweza kuwa yapo kwenye mbegu au magonjwa yapo kwenye ardhi.
Mhm.
Kama hayapo kwenye ardhi au yapo kwenye mbegu, tunakushauri sana uweze kufanya kurotate. Msimu huu umepanda mahindi, msimu huu umepanda maharage, msimu huu umepanda viazi. Inakuwa ni vizuri sana badala ya nyanya, viazi. Na magonjwa haya yanaingiliana kwa kiwango kikubwa sana. Tukija kwenye magonjwa ya fungus sasa, ambayo ndio asilimia kubwa tunaenda kuyatibu.
Kikubwa, okay.
Magonjwa haya makubwa ambayo sana sana yapo kwa wakulima ni magonjwa ya aina mbili, ambayo kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha ya Kiingereza tuseme, tukianzia na lugha ya wazungu kidogo, kuna haya magonjwa, kuna ugonjwa unaitwa late blight pamoja na early blight.
Mm. Mm.
Kwa lugha ya Kiswahili hiyo ni Kiingereza.
Ana Kiswahili. Ah, okay, ana Kiswahili chake. Mm.
Kwa lugha kwa lugha ya Kiswahili inaitwa bakajani chelewa na bakajani wai.
Moto unawaka.
Bakajani
Yaani hapo umekuwa nafikiri bora Kiingereza kiwa kina uafadhali.
Eh.
yes, ni sahihi kabisa. Sasa hapo tumeongelea kwenye mambo ya Kiingereza. Kwenye upande wa Kiingereza sasa ukishakuja kusema hivi late blight na early blight, kuna mdudu wake tena.
Mm.
Kwenye early blight mdudu anayesababisha mle ndani anaitwa Phytophthora infestans.
Mm.
Wakati kwenye early blight anaitwa Alternaria solani. Hao ni wadudu sasa. Kwa hiyo lugha ya Kiingereza tena humo humo tunakuja. Sasa tukija moja kwa moja kwenye lugha hii ya Kiswahili sasa, bakajani chelewa na bakajani wai inakuwaje? Bakajani chelewa, majani, yani yule mdudu huwa anafikiria hivi, kwa sababu nimechelewa naaza, huyu ni bakajani chelewa, kwa sababu nimechelewa anaanzia kuharibu majani ya juu kwenye vile viazi.
Mhm.
Kwa hiyo unakuta ile majani yale ya juu ambayo yanaota yanakuwa kama yanaungua. Hiyo ni bakajani chelewa.
Chelewa.
Bakajani wai yeye anaanza kuharibu, yule mdudu anaanza kuharibu majani ya chini. Kwa hiyo unakuta majani ya chini yale yameungua ungua, lakini majani ya juu yako vizuri, yapo greenish.
Yana yako vizuri, eh.
Hao ni wadudu wawili tofauti ambao muda mwingine unaweza ukashindwa kuelewa. Sasa kinachotokeaga muda mwingine wanaingia wote, mmoja anaanzia juu, mwingine anaanzia chini.
Juu mwingine chini.
Mwisho wa siku mkulima na ukichelewa ndani ya siku 3 siku 4 kuisha habari yako, unaweza ukafika pale ukapiga dawa yako hata isifanye kazi.
Mm.
Hivyo basi tunakuja sasa kwenye issue ya hapa hapo, tunaweza tukaunganisha ndugu msikilizaji, ni kwamba haya magonjwa tunafanyaje sasa kwenda kutibu? Cha kwanza kabisa tunamshauri mkulima akienda kwenye duka lolote la kuuza madawa aweze kwanza, kwa asilimia kubwa sasa hivi kumekuwa na teknolojia kubwa sana ya utengenezaji wa madawa.
Mm.
Kuna madawa ambayo yanatibu haya magonjwa kwa pamoja. Sio kwamba utaenda kupiga leo kwa ajili ya late blight, kesho kwa ajili ya early blight, au hiyo bakajani chelewa, kesho tena bakajani wai.
Yanatibu yani mara moja yani. Mm. Mm.
Hapana. Sasa hivi kuna madawa ambayo yapo improved, yanapiga, yanaua yote kwa pamoja. Sasa kwenye issue ya madawa lazima tufahamu kitu kimoja na msikilizaji aweze kufahamu. Kwenye issue ya madawa kuna madawa kama unakumbuka juzi kati Jumapili iliyopita tuligusia.
Eh.
Kuna madawa ambayo yenyewe ya kazi yao yanaenda kukinga, kuna madawa ambayo yenyewe yanaenda kutibu, na pia kuna dawa ambazo zenyewe zinakinga na kutibu.
Mm.
Hivyo basi mkulima huyu tunamshauri aende achukue dawa ambayo inakinga na kutibu muda huo huo.
Na kutibu moja kwa moja. Mm.
Badala ya kuchukua dawa ambayo inaenda kukinga tu. Kama kuna ugonjwa yenyewe haihusiki.
Mm.
Sasa hapa inakuwa ni changamoto. Au ile ambayo inaenda kutibu tu, kwenye kukinga haihusiki.
Mm.
Hivyo basi tunawashauri sana wakulima akifika pale kwa muuzaji wa hizi dawa. Siwezi kuzitaja kwa sababu makampuni yapo mengi, yako mengi.
Yes, yes, yes.
Kwa hiyo anaweza kafika pale, anahitaji dawa ambayo inaweza kakinga na kutibu. Inakinga na kutibu kwa pamoja. Mwisho wa siku mkulima anakuta anavyoenda kupiga dawa inamletea matokeo zaidi. Na tunamshauri mkulima kwa sababu hizi dawa kwa asilimia kubwa muda mwingine sio gharama kubwa sana.
Mm.
Tunamshauri sana mkulima kama hali ya hewa sio nzuri. Hali ya hewa sio nzuri inamaanisha kwamba inafikia hatua kunakuwa na mvua nyingi. Tunamshauri huyu mkulima kila baada ya siku 5 basi apige dawa hivi viazi. Na muda mwingine mkulima anaweza kawa anaenda kupiga hizi dawa anashindwa pia namna bora ya kupiga.
Mm.
Tunaamini kwamba ile vile viazi vimeshakuwa na msitu.
Mm.
Hakikisha lile shina lote limeloa kuanzia juu mpaka chini.
Chini. Mm.
Hiyo kwenye upande utakuwa umejitahidi kwa kadri ya uwezo wako, kwa uwezo mkubwa sana wa kuweza kucontrol vizuri
Mm.
viazi vyako. Na hapo kwenye issue ya madawa ya hapo tuna control, tunatibu mambo ya kwa lugha nyingine nasema ukungwe, wanasemaga ni ukungwe.
Mm, mm, mm.
Lakini na wadudu vile vile, kuna wadudu mbalimbali ambao ni wasumbufu. Kuna wadudu wengine ni wabaya sana, anakaa chini ya jani. Yaani anakaa chini ya jani, ukiwa unapiga juu, yeye amejificha kule chini, amekaa kama mwavuli.
Yeye amejificha huku chini. Mm.
Tunamshauri sana mkulima ajaribu kuigeuza ile nozo. Ile nozo maana ile ya kupulizia. Anaigeuza hapa na hakikisha kwamba ile dawa inakuwa inapiga chini ya ile jani lote linafanyaje?
Ah, alafu okay.
Lote linaloa, inakuwa nzuri sana.
Linapata dawa, okay.
Na pia kwenye hiyo issues tukitaka tuende vizuri zaidi kwa kumalizia, kuna wadudu wengine wako hapo hapo wanamuitaga kantangaze. Huyo mdudu ni naye anatisha sana, wakulima wanamfahamu sana huyo mdudu.
Kantangaza, nimemsikia sikia sana huyo.
Ambao kwa lugha ya wazungu anaitwa tuta absoluta.
Aha.
Huyu mdudu bwana, yeye huwa kwanza anaingia kwenye lile jani alafu anajifunika. Akishajifunika pale, yani unapiga hiyo dawa yako yenyewe, yani haiwezi yani yeye amejifunika kama kofia kabisa, yani yupo sealed na anaendelea kula ule uloto kwenye ile jani.
Mm.
Hapo sasa kwenye hii dawa ya wadudu, hakikisha mkulima unaenda kuchukua dawa ambayo ipo ina mfumo, kwa lugha ya kisayansi inaitwa systemic.
Mhm.
Maana yake ile dawa inapenyeza kwenye ile majani, inapenyeza moja kwa moja.
Okay. Mm.
Haipigi tu juu moja kwa moja, inapenyeza mpaka chini kuhakikisha yule mdudu anafanyaje?
Anakufa, anatoka kabisa.
Anaifikia, anapata ile dawa na anaikuta na anaparalyze na anakufa.
Mm. Du. Shukrani sana Shedrack. Sisi tumesahau nini tena hapo?
Amina, amina.
Najua ni zao pana sana tukianza kuzungumza yani bado sana.
Ni zao pana sana, ndio maana hata tukiwa kwenye mafunzo tukiwa kwa haya mafunzo ya muda mfupi, muda mchache wa pale chuoni, wakulima inachukuaga muda mrefu mpaka siku 14.
Mm. Sasa itabidi tuje kama Shamba Hub tufanye kwa video sasa.
Amina, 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 amina.
Yes, ili tumwelekeze msikilizaji kama tunaposema hivi ni hivi, aone moja kwa moja na ataangalia kwenye YouTube channel yetu ya Shamba Hub.
Ni sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa.
Cha kumalizia sasa kwenye zao hilo.
Cha kumalizia ni kwamba kwa asilimia kubwa mimi namshauri sana mkulima alime kwa tija.
Mm, mm.
Analimaje kwa tija ili zao la viazi na mazao mengine?
La viazi na mazao mengine. Mm.
Kwanza kabisa naweza nikamwambia kwamba ili aweze kulima kwa tija, namshauri sana mkulima, cha kwanza kabisa aweze kuchagua eneo linalofaa kulima. Eneo linalofaa kulima, kwa mfano tunaamini kwamba yeye mwenyewe kwenye hili sina shaka na mkulima, kwa sababu maeneo mengi wanaona kabisa yanafaa, lakini zao hili la viazi halifai kulimwa sehemu zenye mteremko mkali sana, hazifai sana.
Mm. Mm.
Sio zao tu la viazi, hata mazao mengine.
Kwa nini haifai?
Kulima kwenye mteremko mkali, kinachotokea ni kwamba kwanza operation mbalimbali zitakuwa unashindwa kuzifanya.
Mm.
Mvua, hasa kipindi cha mvua ikiwa inanyesha, maana yake inatoka na vile virutubisho, vinatoka na virutubisho vile kutoka juu kwenda chini.
Mm.
Mwisho wa siku mazao ya kule juu hayapati virutubisho vyovyote, vinaenda chini.
Ah, vyote vinaenda chini.
Na pia hilo hilo shamba sio tu zao la viazi, hata mashamba mengi, hata mazao mengine.
Mm.
Hakikisha shamba lako ni tambarare.
Mm.
Shamba lako likuwa tambarare, maana yake halina mabonde na halina milima na mabonde, hakuna mtuamo wowote wa maji. Itasaidia kwa kiwango kubwa sana ile mbolea unayoiweka iweze kufanya vizuri, iweze kuchukuliwa vizuri na mmea, kwa sababu kitendo cha yale maji kuwepo pale, mmea unaweza ukashindwa kuchukua Kuchukua virutubisho, labda huo mpunga.
Mm. Mm.
Mpunga wenyewe una mekanizmu ya kwake tofauti.
Yes.
Yes. Na kwenye swala lingine, kwenye ile swala la ili mkulima aweze kulima kwa tija, tunamshauri sana mkulima kiukweli kabisa aweze kujitahidi kadri ya uwezo wake kutumia mbegu zilizo bora, mbegu zilizo bora na sahihi. Hizi mbegu zilizo bora, kwa nini tunaongelea hicho kitu? Mbegu iliyo bora tunaamini kwamba mkulima aweze kuchukua mbegu ambazo zinatoka kwenye viazo vinavyoaminika.
Mm. Mm.
Maana yake ile mambo ya kusema bwana mimi ni mkulima na naenda kuchukua mbolea kwa rafiki yangu. Rafiki yako huyo uelewi ile mbegu alikuwa ameiandaaje. Tunaamini kwamba ukichukua sehemu ambayo ina source nzuri, unao uwezo hata wa kwenda kusema bwana, mbegu yako ile ulioniuzia haijafanya vizuri.
Ndio.
Na kuna sheria kabisa, kama mbegu haijafanya vizuri, unaweza hata msimu unaofuata ukienda kisheria unaweza ukarudishiwa kabisa ile mbegu au ukapewa tena mbegu nyingine bure. Yaani unaweza ukapewa mbegu nyingine bure.
Okay.
Hiyo inasaidia sana.
Nyingine bure. Mm.
Kwa hiyo wakulima waachane mambo kuchukua hizi mbegu kwa vibaraka tu mtaani. Labda yeye mwenyewe au amejiandalia na uhakika wa 100% kwamba mazingira aliyoandaa hiyo mbegu ina usalama zaidi. Lakini pia kipengele kingine ili aweze kupata tija ni kwenye ishu ya kupanda kwa wakati na kwa nafasi zinazofaa.
Okay.
Ile situation ya kusema hivi unapanda zao lako kwa kurundika, unaweza ukarundika hivyo hivi hayo mazao ili utegemee utapata mavuno mengi, huo ni uongo na ni uongo mkubwa kabisa.
Mm.
Hakikisha unapanda kwa usahihi. Pia tumia mbolea kwa usahihi na kwa usalama zaidi. Ni vitu kama hivyo.
Sawa.